Wangapi mnaishi kuanzia wawili na kuendelea? Kuanzia wawili na kuendelea kwenye familia. Muulize huyu aliyenyosha mkono, mara ya mwisho kufanya semina ya familia ni lini? Hata maombi tu ya pamoja. Muulize mara ya mwisho kufunga na kuomba, kufast na kuomba kama familia ni lini? Alafu akifika hapa kanisani anakuja kutuchakazia tarizi zetu hapa, kukanyaga na kanyaga shetani na kanyaga, wakati sebule yako haijawahi kukanyagwa. Yaani unakuja kulembulia makenchi ya kanisa, makenchi ya sebule yako haijawahi kulembuliwa macho. Unajua kuna wakati mwingine vitu vingine wewe mwenyewe unajifahamu kabisa, wewe ni good pretender, ni mwigizaji. Sasa ndio maana nimeamua kuyarudisha mafundisho nyumbani ili tuziponye familia. Familia zikipona tutakuwa na watu wa kweli kanisani. Vinginevyo tukubaliane na maombi aliyoomba mama mmoja wa kule Tanzania. Mchungaji alimwambia ombea sadaka. Yeye akaacha sadaka, akaanza na maombi yake. Akasema, Baba, naomba siku takapokuja kuchukua kanisa uje Jumapili. Akasema kwa sababu ukija siku za katikati ambazo sio za ibada, nina mashaka utarudi mikono mitupu. Akasema uje siku ya Jumapili, tena utegee masaa ya ibada, angalau utaokota wachache. Hivi unaielewa logic ya mama yule kuomba maombi hayo? Maana yake watu wakiwa kanisani wako vizuri, watu wakiwa kanisani wako safi, lakini wakishafika nyumbani ni mateso. Yaani kule nyumbani ni shida. Ndio maana tumeleta mafundisho yarudi kwenye familia za watu ili tupate Wakristo kutoka nyumbani. Maana ibada njema tunatamani ianzie wapi? Nyumbani, sio hapa. Tunataka tufute ile theory ya kufikiri Mungu anakaa hapa. Maana wako watu wanafikiri Mungu anaishi humu. Ndio maana wakifika kwenye geti la kanisa wanachukua staili fulani ya kutembea kitakatifu. Akiingia hapa ndani anaongeza tena utakatifu zaidi. Akikaa kwenye kiti anainamisha kichwa kidogo kama naomba, kumbe muongo, hajaomba chochote. Akiwa humu ni mpole.